Na kile kitu ambacho Raila atafanya kwa Ruto, nilisema na unisikize vizuri. Kile kitu ambacho Raila atafanya kwa Ruto, na this will be the last words of Raila Amolo Odinga. Kwa sababu kuna breaking news hapo chini kwa my prophetic screen inanitetemesha. Nasema oh no. Vile vile kumekuwa na furaha, vile wamekuja pamoja. Why? But this will be the last words of Raila Odinga. The last word itakuwa ni hii: Mr. President, please take care of them. Kile Raila atafanya kwa Ruto ni hii, atamwachia the last words. Nimesema this will be a very short journey, haitakuwa kama ile ya Moi na Raila. Na ndio maana nimesema this will be a very short journey, haitakuwa kama ile ya Moi na Raila, haitakuwa kama ile ya Kibaki na Raila, haitakuwa kama ile ya Uhuru na Raila. This one is a very different one because this is in order for him to finish well. Kumalizia nini? Na nikaona Kenya mzima imekusanyika pasiwepo nafasi ya kusimama mtu kwa kutoa heshima kwa mtu huyu. I told you here. I told you. I've been telling you. I've been telling you. Watch your screens. Because maneno ambayo itakuwa mtaani Kenya, mitaa ya Kenya, tulianza furaha, tukafikiri hii furaha itaendelea, tukafikiri, lakini ndio maana nasema ile nguvu ya siasa ya President William Ruto huko mbele haiko kwa mikono ya Raila Odinga, iko kwa pembe ya madhabahu, iko kwa pembe ya madhabahu. Kwa hiyo saa hii aweke nguvu zake zote wapi? Kwa madhabahu, kwa sababu kuna mahali watafika wamtafute fulani na fulani will be no more, nowhere to be seen. Atatafuta maneno yake angalau ya kusema fulani tosha, haitapatikana. But it is still my prayers. It is still my prayer because that is what exactly Mungu aliniambia. That is what exactly the Lord told me through those visions I received from God. Watu walicheka sana kwa kifo. Nilisema hivi, ninaona watu wakicheka. Gachagua anachekelea huyu na Raila anachekelea huyu, na kweli vicheko vimeingia kona zote. Hukujua nabii anasema nini. Gachagua alicheka ya AUC, Raila amecheka. Niliwaambia ama sikuwaambia? Niliwaambia naona hawa watu wawili na nikawawekea kwa video wakiwa wanaangaliana, huyu anacheka huyu na huyu anacheka. Sasa kulikuwa na time ya Gachagua kucheka Raila kwa sababu ameanguka. Saa hizi ni nani anacheka mwingine? Ni Raila. Ni Raila. Na watu wa Mount Kenya katika hii kicheko, ndio maana nawaambia Wakenya msiwahi kufikiria kwamba the region Mount Kenya ita remain kwa opposition. Never, never. I am a prophet in this country and I know very well what I'm saying. The region will not remain in opposition. Kuna watu watatu wanakuja wakiongozwa na mwanamke, na huyo mwanamke andika chini, his name is Ann Mumbi Waiguru. So kile kitu niliwaambia, I'm seeing these people coming together, but this will be a very short journey. Na hii journey ni ili Raila Amolo Odinga amalizie vizuri, na ni ili asiache watoto wake wa kisiasa yatima, awaache wakiwa na baba, na si baba wa kambo, ni baba yao, because this president was once in ODM. Tena alikuwa mdogo wa Raila.
Kwa hiyo hatakuwa baba wa kambo, atakuwa baba kweli kweli. We have to pray. Kila moja inua mkono. Sema, oh Lord, tunapenda kukaa na Raila Odinga, lakini your will be done. Sema shalom Kenya. Tunapenda na tutamuombea. Mungu atoe neema. Kwa hiyo kile kitu Raila atafanya kwa Ruto sio kitu mbaya vile mlikuwa mmekaa. Ni kumwambia maneno ya mwisho. Tumefikishana hapa, nimeona we ni mtu mzuri. Take care of them. Ni watoto wako. Nilipokuwa ninaona hivyo kwa my prophetic screen, I'm telling you, nilitetemeka. Alafu kwa my prophetic screen hapo chini kajiandika breaking news. Ati Raila Odinga. Nikaangalia pande hii, kumbe sio mimi peke yangu nimepigwa na butwa. Nikaangalia Kisumu. Kuna vile wanaongea hiyo lugha yao. Ele baba, ele baba. Nikaona mtu anajilaza kwa barabara gari ipite. Baba, baba, baba. Ni wewe na mimi. I wish nikutane na yeye nimwambie panga nyumba yako. Na ninaona ameipanga. Sio nyumba yake ya huko nyumbani. ODM. Na nikiwaambia vizuri ODM inaenda kuisha. Because believe you me, the end of Baba is the end of ODM. ODM is not Sifuna. If ilikuwa ODM ni Sifuna, angezuia Baba kuungana na kiburi yake hiyo yote. ODM is not Ledama Olekina. Ni wangapi mliona ofisi za UDA ikichomwa Kisumu? Ni wangapi mliona ikichomwa Kisumu? Mungu alikuambiaje? Mimi kama prophet, Mungu aliniambia kitu. Maana nilikuwa ninaona hiyo video wakichoma Kisumu, wakichoma ofisi za ODM. Sijui ni Kisumu ama ni Western wapi, lakini kuna sasa Mungu akaniambia, unaona hii ofisi imechomwa. Hii ofisi inarudi kujengwa na kuwa very strong kwa sababu this region wabunge, senators, governor, MCS baadaye watapita kwa tikiti ya chama cha UDA. Saa hiyo singeongea kwa sababu ningeongea mungenitukana kama Pastor Mwai. Kwa sababu ni kitu at that moment haiwezekani. Lakini saa hii najua unanielewa. So this president will remain their father. Na ndio maana nimekuambia it will not be handshake. Haitakuwa nusu mkate. Haitakuwa, itakuwa ni the journey of no. Wale wana masikio wasikie ambacho Roho Mtakatifu anasema. Ngoja niwaambie, kuna siku inafika. Hii anatakuwa ananipigia simu ananiambia, "Dad, magavana wote wamefika. Maseneta wote wamefika. Wabunge wote ni kama wako wangapi? Wako 70. Okay, wapee vitu wakae kae tu waningoja hapo. Sasa hiyo ninaongeza chai kwa Ramos kwa nyumba. Ananipigia simu, "Dad, the president is here." Amekuja ghafla. Eh. Yamwambia ningoje. Why? Kwa sababu watakuwa wanajua vizuri Fireland hakuna mawenge. Niliwaambia vizuri, hii haina masafa marefu. Kwa hiyo wanasiasa wajipange. Nimeona president ameanza kujipanga madhabahuni. Na Wakristo wafanye nini? Wajipange. Kwa nini? Lockdown inakuja. Inakuja na itawakumbusha nguo ya mdomo. Wale Hawajajipanga madhabahuni, maana pembe ya madhabahu ndio itakutetea. Maana hiyo kitu itakuwa na sumu kuliko corona. Sasa sijui kama Gen Z hawatavaa mask. Maana huyo sio Ruto watakuwa wanagomea, watakuwa wanajigomea wenyewe. Bahati mbaya waliandamana, badala ya kuweka nguvu madhabahuni, waliandamana against sacrifice. Watu wanajipanga kwa sababu ya yale mambo ambayo yanaenda kuipata dunia. Na wewe unasubaa hapa. Unaona kutoa sadaka ni kutajirisha mapasta. Hey, weka nguvu yako kwa Mungu. Siku za ubaya atakutetea. Siku za uovu atasimama na wewe. Hii sasa hivi ni kama hadithi hadithi, uongo njoo utamkolea. But the time will tell. Aliye na sikio asikie. Sababu hutalazimisha kuvaa mask. Ha. Ni wewe tu, ni wewe tu. Sasa ukiwa na kiburi ya kutovaa mask alafu hauna nguvu za Mungu ndani yako na sacrifice yako haipo madhabahuni, marehemu mtarajiwa. Maana campaign ya kuwapunguza wa Afrika imeanza na wanatengeneza sumu, maana waliona corona haikutuweza. Maana corona ilitengenezwa purposely kupunguza Mwafrika. Maana wamesema tunazaana kama chura. Sasa hii ndio tutazaana kama panya. Ngozi nyeusi hii ina neema ya Mungu Bwana. Haleluya. Ngozi nyeusi hii ina Mungu. Ni sisi weusi lakini tunaye Mungu. Haleluya. Ndio. Kwa hiyo campaign ya kupunguza watu weusi inawekwa mpaka kwa madawa. Unafikiri ni capsules za kukusaidia, kumbe wamekumezesha misumari. Kitambo ukuje ugundue ni steel wire umemezeshwa, imeshaunda kansa kwa mwili. Na je, wale ambaye hawatakuwa na Mungu, hawatakuwa wamewekeza nguvu zao madhabahuni? It will come a time that your sacrifice will speak for you.